Za juu, mfahamu eh? Kule hukubaliki bibi mpaka uwe mwanachuoni, tena ukubalike upewe na ijaza ndio upigwe kilemba. Sasa kile kilemba cheupe ni cha mwanachuoni asiokuwa sharifu, kilemba cheusi ni mwanachuoni alo sharifu. Albaiti Rasulullah. Umeona kazi hiyo? Wameweka mambo pahala pao, anzilu nasa manazilahum. Mafahamu sisi kurukuruku hata kuna jambo lolote lile kilemba na kuja kibulata mnakaa. Mafahamu? Qala rabbi, hapo alipoona ule upasito wale jamaa sura walivyo, upasito wao wale jamaa sura walivyo, basi hapa alichoka tena, hana na
Upasito.
ni upasito. Kiswahili cha kwetu, Kiswahili mtumi upasito ni ususuavu wa moyo, mfahamu Kiswahili upasito. Mkijua Kiswahili kitu, mkijua Kiswahili upasito.
Naam, naam. Kwa hapa.
Kwa hapa hakuna upasito, ususuavu wa moyo, upasito,
Hiyo kwenye tafsiri.
upasito. Tumefahamiana mwata kwao ni mwanaharamu. Tumefahamiana Sheikh Abdallah, mwata kwao ni mwanaharamu. Mfahamu, mwata kwao ni mwanaharamu. Upasito manake ususuavu wa moyo, mawaidha hayaji tena, hayaathiriki tena kwa ule wingi wao wa kuasi, wingi wao wa kupinga pinga, wingi wao kutafuata yale ayatakao Mwenyezi Mungu na Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Mmoja wao ukaingia kiswa, ukawa umeingiwa kiswa, ususuavu, upasito, mfahamu, ugumu, jumudul qalbi, ukamgumu moyo, hauathiriki na mawaidha, hauathiriki na uongozi, hauathiriki na kitu chochote. Wakawa kal ahma, kal ahma alqulub, kama qulub, kama naomba kwamba ni tongo ya nyoyo. Tumefahamiana vizuri hapa. Qala rabbi, alisema e Mola wangu. Hudhifa ya nida, wa hudhifa ya mutakallim, bimaana qala ya rabbi. Tumefahamiana vizuri. Qala rabbi, unafahamu, akasema rabbi, e Mola wangu. Nani? Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Inni, hakika mimi, la amliku, siwezi kujitamalaki, unafahamu, illa nafsi, siwezi kumtamalaki mtu manake, la amliku, siwezi kumtamalaki ahada. Unafahamu, kuna kitu kimeondoshwa, la amliku ahada, unafahamu, siwezi kumtamalaki tena mtu yoyote hapa, kumtamalaki na kumpa uongozi wangu akakubali uongozi namna nilizofanya, mfahamu, namna nilizofanya bidii, namna nilizoongoza, imefika pahala siwezi tena kuwadhibiti tena hawa, mafahamu. La amliku, siwezi kuwatamalaki au siwezi kutamalaki, mafuulu ameondoshwa ahada, maanake hiyo yote, illa nafsi, ila mimi mwenyewe sasa, wa akhi, na huyu ndugu yangu. Basi hapo nifika mahala kwamba mimi na ndugu yangu, si haba kwamba na ndugu yangu ananisikiliza na kwamba naye ni mtumi kama mimi. Nani? Harun, Nabii Allah Harun alayhi salatu wasalam, ndio alipo pamoja na ndugu yake mafahamu Musa. Mafahamu hawa ni ndugu za baba na mama, mafahamu walizaliwa, sio? Tumefahamiana vizuri, tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo ya Rabbi, hapa nimekoma mimi, siwezi tena, nafahamu na wewe fanya kazi yako, mbona ile kazi haifaulu, hawataki, basi ya Rabbi, haya mafahamu, mimi kad balagtu risalata, nishafikisha risala yako kwao wao, hakubakia ila uongozi ni wewe, lakini nimefanya bidii. Nafikiri nifahamu nani wazi. Akashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafahamu na wewe pia mshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yako. Utakapokushindwa na lolote, basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshtaki yeye Allah. Kama huyo ameshashindwa na uongozi, amefanya bidii tangu Misri mpaka kutoka na katika Misri mpaka amekuja kama hapa huko na uongozi wao, lakini wao wako na kinyume. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alisema wallahi rahimallahu akhi Musa qad udhiya bi akthara min hadha fasabara. Mwenyezi Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, Nabii Allah Musa nini aliudhiwa Nabii Allah Musa kathira sana, akthara min zaidi. Na Nabii Allah Musa alipata matatizo sababu gani? Ya nje na ya ndani. Wafahamu wale ambao kama ni kufaru ghaira muslimin na wale muslimina wafuata wao, hawa ndio waliovuruga kabisa. Nabii Allah ni hawa wafuasi wake hawa, mafahamu, hawa ni wafuasi wake alionao wanamvuruga, wafahamu, wanampelekesha huko, wakimpelekesha huko, wafahamu, wamvuruga huko, wakimvuruga huko. Lakini alikuwa hakuna mtume alipata taabu kama Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam. Sababu taabu ya nje ya dini na ndio ya dini wapelekesha. Wafahamu. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, fakad udhiya, hakika ameudhiwa, bi akthara min hadha, ziada hii nayo mimi. Mfahamu, mtu kapata tabu na kaumu zake waliongoka, kapata tabu na makafiri tu. Fa akthara fasabara, na ndio kipumbazi chake Mtume Muhammad ambaye ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, akipata vurugu vurugu mkumbuka ndugu yake. Wafahamu, basi hapo hutulia. Kwa hivyo tumefahamiana vizuri eh? Basi na wewe kivurugu vurugu imekupata, mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu? Mwisho amwambia Mwenyezi Mungu, fafruq bainana, tupambanue baina yetu sisi. Fafruq bainana, tupambanue baina yetu sisi, wa baina alqaumi alfasiqin, na baina ya watu walio mafasiki ambao kama ni kharaju an taati llah. Mafahamu? Fafruq, tupambanue, fafruq, pambanua bainana, pambanue baina yetu sisi, yeye na ndugu yake, manake mafahamu wazi, au bakia yeye na ndugu yake, au pamoja na wale ambao kwamba yakhafu Allah, wale ambao tuliwaambia qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, wale walisimama kutoana na mawaidha, wazundua ndugu zao kwamba wajaribu ile amri ya Mwenyezi Mungu kuifuata na amri ya Mtume Muhammad, wahi min Allah, kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu? Fafruq bainana, tupambanue basi bainana wa baina alqaumi alfasiqin, na baina ya hawa wote ambao kama ni fasiqin. Fasiq ni maana fasaka an taati llah, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu asili yake. Mfahamu lugha fasaka man kharaja an taati llah, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli wale waliokuwa wametoka na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafuati taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya nyinyi mmeamrishwa ni kufuata amri, na Mungu amwambia ni lazima ataushindi, ni amri ya Mungu, mafahamu. Kwa hivyo Mungu alikuwa nyinyi mfuate zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Lakini kwa ule ufasiki yao wakawa wao ni mafasiki, hawafuati zile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tupambanue, mafahamu, baina hana sisi wadhihin, fatahkumu lana bima nastahiq. Allahu akbar, tuhukumu sisi kwa namna ambayo kwamba tunastahili wewe Mwenyezi Mungu kutuhukumu. Nani? Nabii Allah Musa amwambia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alaihim, na wahukumu hawa bima yastahikuna, kwa ile kwa kwamba wao ni mustahiki ya wapate. Tupe sisi, mafahamu, utuletee sisi yale ambayo kwamba ni mustahiki kwetu sisi. Ndio haona tu wema abadan, atapata mambo mazuri tu, kwa maana nini? Sababu wanajua wako katika msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana lolote. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Mfahamu, wapata utulivu, wao wanajijua wako wapi na msimamo wao uko wapi, kwa sababu wao katika istiqama ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamwambia Mungu, tungekuwa sisi Sasa wagomvi baina yetu sisi na wao, tulikuwa ni wagomvi, wao ni wagomvi yetu na sisi ni wagomvi wao, mfano au kwa maana wanasema wenye tafsiri, ukiwapatiliza hawa kwa sababu umekhalifu amri yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwapatiliza hawa bil iqabi, mafahamu kwa kuwatesa, ala qiswatihim, kwa ususu wao wabana wadhihi na ugumu wao kwa kutofuata, fala tuadhibna basi maahum fi dunya, usitupatilize na sisi mafahamu tujalie na sisi kwa ajili ya rehema, sisi bado tuko katika toa yako ya Allah na katika mwenendo wako ya Allah, usitupatilize na wao hawa. Mafahamu wazi, tumefahamiana vizuri. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, wazi, kumwambia nani? Usihofu, mafahamu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fa innaha, hiyo ardhi tuliwaambia waingie hawataki kuingia, hiyo ardhi tuliwaambia waingie, pamoja kuna vita huko tuangaliwasaidia, pamoja na kwamba wamewaona watu wakubwa, watu wenye nguvu, watu wote akili, lakini wakakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio nguvu shekhe, ni nguvu za imani zinafaulu, si nguvu za kiwiliwili ndio kufaulu, nguvu za imani ndio zilikuwa zinafaulu. Ile imani ndio kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Ngapi vikundi vichache ikapata shida nyingi, au vikundi dhaifu ikashinda wenye nguvu. Mfahamu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mmepewa amri ya Mwenyezi Mungu, ni lazima ungalikuwa una, lakini dhaifu iman. Hakuna kitu kama dhaifu iman, kutokuwa na imani. Mafahamu wadhihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Basi waambie fa innaha, hiyo ardhi, muharramatun alaihim, ni wenye kuharimishwa kwao. Unafahamu? Muharramatun alaihim, wameharimishwa kwao. Muharramatun, yenye kuharimishwa hiyo ardhi, alaihim, yulao. Na maisha vipi? Fa innaha, hiyo ardhi tuliwaambia ingie, al-ardhu muqaddasa muharramatun, ndio habari ya inna, muharramatun alaihim, ni haramu kwa wao. Mfahamu, kuingia ni haramu kwa wao kuingia. Muda wa 40 sana, muda wa miaka 40. Taadhibu sasa wale kwa kule khalifu amri yangu na mimi nawatesa. Mafahamu, adhibu mafahamu. Na ndio Waislamu nao kwa kule khalifu amri ya Mwenyezi Mungu na kule kushika kamili kitabu cha Mwenyezi Mungu, tumekuwa sisi leo ni dhuafa, tunateswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.